So unaona kuna deal fulani ambayo serikali ya Kenya Kwanza imepewa pesa takriban ya milioni 160 ili hii deal iweze kuwa pushed up, ili ifanikishwe kwa haraka. Na hivyo basi nyingine wanasema one of the reason why new CS is being pushed down on throats to replace former CS is to ensure the deal goes through. Yani moja ya sababu ambao hawa cabinet secretaries, mara anakuwa shuffle kwenda huku kwenda kule, mara anafutwa kazi, mara anakuwa intimidated, ni moja ya sababu ya kwamba hii deal ya kupeana hii airport kwa hii group ambayo inaitwa Adani Group kutoka India. So ladies and gentlemen, tumeweza kuona hii trend ambayo inaendelea kwenye Kenya pale 254, ndani ya X application ambao wanasema they need to occupy JKIA, na hivyo basi maandamano yote ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi yataelekezwa JKIA Airport, ambayo ni Jomo Kenyatta International Airport ambayo iko ndani ya Kenya jijini Nairobi. Tunavyojua ya kwamba bana, hii ni moja ya bonge moja la airport ndani ya East Africa, inclusive Africa. Ni airport ambayo iko na ekari nyingi za shamba, almost 5000 acre, na pale ndani bana kuna mpaka mining ama kuna mpaka mitambo ya kutengeneza mafuta na mabarracks na vituo vya mapolisi, vya majeshi, ambao pia kuna kama vifunzo ama mafunzo yanaendelea pale. E bana, hii ni place ambayo iko very strictly na ni place ambayo security yake iko very at high. Sasa jana waliweza kwenda pale na watu wengi sana mtandao walikuwa wanajiuliza huko kando, kwa nini hawa vijana wa Gen Z wanataka sana waende wakafanye maandamano yao pale airport na si kwingine kule? Kama last time tuliona wanasema kwamba we need to occupy State House, we need to occupy Parliament, lakini leo hii wameamua ya kwamba they just want to go to airport. Sasa nataka kukuletea hizi habari kwa sababu gani, ama the exactly reason ambayo vijana wetu wa Gen Z waliweza ama walitaka kutamani kuingia kwenye airport. So hizi ni baadhi ya point karibu sita saba ambazo nitakusomea Kimombo, alafu tutadiscuss Kiswahili ili tuweze kujua kwa nini sababu kubwa ambayo vijana wa Gen Z wanataka kuingia kwenye airport. So ya kwanza nasema hivi: There is a deal to give control of JKIA of 30 years to corrupt firm from India. There's a deal to give control of JKIA for 30 years to corrupt firm from India. Hii inamaanisha kwamba zipo njama ambazo serikali wanataka kuzitengeneza ili waweze kupeana ile airport kwa lease, kuikodisha kwa miaka 30 kwa group fulani ambalo limetoka India ambayo inaitwa Adani Group. Adani Group ambayo imetokea India. A consulting firm ALG, this is ALG that was paid a cash 160 million upfront by today's administration, has raised so many red flags and wonders why the deal being done through restricted retarding is being rushed. So unaona kuna deal fulani ambayo serikali ya Kenya Kwanza imepewa pesa takriban ya milioni 160 ili hii deal iweze kuwa pushed up, ili ifanikishwe kwa haraka. Na hivyo basi nyingine wanasema one of the reason why new CS is being pushed down on throats to replace former CS is to ensure the deal goes through. Yani moja ya sababu ambao hawa cabinet secretaries, mara anakuwa shuffle kwenda huku kwenda kule, mara anafutwa kazi, mara anakuwa intimidated, ni moja ya sababu ya kwamba hii deal ya kupeana hii airport kwa hii group ambayo inaitwa Adani Group kutoka India iweze kufanikisha, kwa sababu wapo baadhi ya mawaziri ambao walikuwa hawataki hii deal iweze kuenea ama hii deal iweze kujulikana ama hii deal iweze kupass through, kwa sababu wanasema ni mali ya wananchi na hawataki vitu ambavyo ni mali ya wananchi viweze kupotea mikononi mwao. Adani Group has numerous cases filed against it and India, including money laundering using the same format that was used to loot billions of Kenyans in Golden Bank scandal. Yani the same Adani Group tayari iko na kesi ambayo inashukiwa kwa sababu ya money laundering. Mengi wanayoyajua hawa ni wabunge wetu ama tutasema ma CSS wetu wa Kenya, wako na habari nyingi sana ambazo sisi kama sisi wananchi hatuzijui mpaka tuzianalyze vizuri. KAA, that is Kenya Airport Authority, is reportedly being pushed to transfer the title deed of JKIA to Adani Group so they can obtain loans to finance the project. Adani Group has the huge debt and is unable to carry on the project. The project will also be funded largely By taxpayers' money and loans. So why transfer the title deed to Adani Group? Yani hii inamaanisha kwamba ebana, ile management ya pale airport nzima yote inasukumwa na serikali ili waweze kutoa title deed ya ile plot nzima ya shamba ya airport kwa hawa watu ambao wanajiita Adani Group ili waweze kufanya vitu vyao ama ili waweze kuconduct sheria zao pale wapate hela hizi, wakati project hii inafaa ama ile sawasawa isimamiwe na zile tax ambazo ushuru wananchi wa Kenya wanatoa. Sasa swali wanajiuliza hapa ni kwa nini ushuru usitumike ili hiyo project iendelee? Kwa nini wa airport waweze kutoa hiyo title deed ili shamba ichukuliwe na Adani Group? Point ya mwisho ambayo ametoa hapa ni the document obtained show GOK, that is government of Kenya, has been told to anticipate protest after the deal is done. What it did not accept was the deal to be exposed before it included hands uses by active citizens to speak out and stop the looters in their track. Wallahi kuna vitu vingi vinaendelea Kenya ambavyo hatuvijui. Kuna vitu vingi kibao sana ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi viko chini ya maji, lakini mazee, huu mfumo wa Gen Z umeweza kufungua Kenya, umeweza kufungua akili wazazi wa Kenya ili waweze kujua kwa nini wa Gen Z wanapigania haki ya Kenya. Kikweli hakuna siri tena, kila kitu ambacho kimefichwa na binadamu Mwenyezi Mungu atakifichua na Mwenyezi Mungu atamhadhirisha yule mtu ambaye yataka kumdhulumu mnyonge. It is what it is, guys. Please make sure you subscribe and like this video. It's KG Chipande.